Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 27 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Leo, gazeti la Champion, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze dukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdallah Benchika, lakini pia yupo Miguel Gamondi kocha wa Young Africa, yupo Yusuf Dabo kocha wa Azam FC, yupo Mwinyi Zahera kocha wa Namungo FC, lakini pia yupo Clatous Chota Chama mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika wenu analo, habari hii inaandika wenu analo makocha ligi kuu Tanzania bara na Mandinga wengine watumia bodaboda kupiga misere. Makocha wa ligi kuu Tanzania bara watambiana Mandinga, wengine watumia bodaboda kuweza kupiga misere, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Inaonyesha jinsi ambavyo makocha hao wanamiliki usafiri wa maana, lakini pia wengine hutumia bodaboda kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza shughuli zao za kila siku. Lakini pia kuna habari ambayo inamhusu Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Chama Kibu waitwa Da Faster, Chama pamoja na Kibu waitwa Da Faster, huku Ten Hag Vizia Teta namba hazisemi uongo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mfaransa amtaka Aziz Ki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Mfaransa amtaka Aziz Ki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Huku FA Cup leo hii kesho Jumapili kuweza kukipiga Newport County kuweza kukipiga dhidi ya Man U majira ya saa 1 kamili za usiku. Na habari nyingine anaandika mzuka wa gofu upo Lugalo leo, hadithi mpya ndani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 26. Na ratiba AFCON leo hii balaa, ambako Algeria kuweza kukipiga dhidi ya Namibia majira ya saa 2 za usiku, huku Nigeria kuweza kukipiga dhidi ya Cameroon majira ya saa 5 za usiku, linaandika gazeti la Mwananchi katika la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Mbwana Msuva pamoja na Mbwana Samatta, na habari hii inaandika Simba Yanga Azam zageukia FA, Simba Yanga pamoja na Azam zageukia FA. Bodi ya ligi yatangaza kwanza kwa michuano kabla ya mchezo ya ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Msonda rejea kuipa Yanga ubingwa, Msonda rejea kuweza kuipa Yanga ubingwa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 23. Mbappe afikiria ofa ya Real Madrid na PSG, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu niliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inaandika Simba Yanga rasmi kambini kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara. Simba ingia rasmi kambini kuweza kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika mfungaji mpya wa Yanga.
Ahidi kuwapa ubingwa wananchi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 7. Na bondia Ibrahim Classic kuzichapa leo Mkwakwani Tanga, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Jurgen Klopp na habari hii inaandika Jurgen Klopp kuondoka Liverpool. Jurgen Klopp kuondoka Liverpool, huku producer Geoff Master fariki dunia. Producer Geoff Master fariki dunia, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6. Tanzania na Ivory Coast zataka kushirikiana katika sekta ya michezo, huku Simon Msuva ajiunga na Al Najma ya Saudi Arabia, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga Sport linaandika Simba waingia rasmi kambini kuweza kujiandaa na michuano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Simon Msuva, lakini pia yupo Balu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amesajiliwa kutokea pale katika kikosi cha Tanzania Prison, na habari hii inaandika Msuva ajiunga na klabu ya Al Najma huko Uarabuni kucheza ligi moja pamoja na Ronaldo. Msuva ajiunga na klabu ya Al Najma huko Uarabuni, huku Tanzania Ivory Coast kushirikiana katika michezo. Tanzania na Ivory Coast kushirikiana katika michezo, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Balu ahofia upinzani Simba. Balu ahofia upinzani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 23. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha na habari hii inaandika nyuma ya pazia Simai kujiuzuru. Nyuma ya pazia Simai kujiuzuru. Rais Mwinyi CCM waridhia kuweza kujiuzuru kwake nafasi ya waziri wa utalii. Uamuzi wake umehusishwa na mambo haya. Wachambuzi wadai kuna kitu ambacho wanakificha, kinaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika matokeo kidato cha 4, siri ufaulu wa shule kongwe za serikali, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na uchambuzi wa gazeti unaonyesha katika shule hizo katika wanafunzi watatu wawili wamefaulu kwa kupata daraja la kwanza, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na gazeti la Mwananchi linaandika TTCL yatajwa na mwisho ubora wa hudumu. TTCL yatajwa ya mwisho ubora wa hudumu, huku habari nyingine ikaandika miaka 45 bila sauti ya Mbaraka Mwinshehe katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa kimuonesha huyu ni waziri, lakini pia zipo habari picha zikionyesha sukari ambazo zimeweza kuingia zikitokea nchi ya nchi na zimekwisha kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam. Na habari hii inaandika uhaba wa sukari wanne mbaroni kuuza bei ya juu. Uhaba wa sukari wanne mbaroni kuweza kuuza bei ya juu, huku makala ya bei za tikisa Zanzibar inaandika katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshtuko kujiuzuru kwa waziri wa utalii Zanzibar. Mshtuko kuweza kujiuzuru kwa waziri wa utalii Zanzibar, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na Makonda sasa atwisha zigo kuhusu mikopo ya kausha damu. Makonda atwishwa zigo kuhusu mikopo ya kausha damu, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa 6. Na Simba Yanga Azam zegeukia FA Cup katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mo Salah nitapambana kuweza kurejea Afcon, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa 6.
Gazeti la Nipashe linaandika wawili wafariki ziara ya naibu waziri mkuu, wawili wafariki katika ziara ya naibu waziri mkuu huku anusurika kuuawa na madai ya kuweza kuharibu mashine ya kamari. Naandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Ghana kufungua kiwanda cha kuunganisha magari ya Tanzania. Ghana kufungua kiwanda cha kuunganisha magari Tanzania, linaandika gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya watendaji katika serikali ya Tanzania na hawa ni TANAPA, na habari hii inaandika TANAPA wakomesha maeneo makorofi Serengeti. TANAPA wakomesha maeneo makorofi Serengeti. Wakamilisha kujiongoza kikosi kazi kuweza kushughulikia ubovu wa miundombinu ya barabara hifadhi ya taifa Serengeti. Aitaka management ya hifadhi hiyo kuhakikisha barabara zote ndani ya maeneo ya hifadhi zinapatikana kwa wakati na zinapitika kwa wakati wote. Amshukuru Rais Samia kwa kuweza kutoa fedha kwa ajili ya kukarabati maeneo hayo ambayo yameweza kuathiriwa na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Huku Rais Dr. Samia atembelea kiwanda kikubwa cha karafuu Indonesia katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa, Rais Samia amedhamiria kuweza kujenga madaraja maeneo makorofi yasiyofikika, huku Makonda akonga nyoyo wa Samaria wamuungisha mama ntilie Ngunga, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Biteko aagiza TANESCO kufanya ukaguzi mara kwa mara kwenye vituo vya umeme, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika serikali kuweza kumaliza kero kusikofikika, serikali kuweza kumaliza kero kusikofikika, huku Bashungwa asema Rais Samia ameweza kudhamiria kujenga madaraja ya maeneo yote yasiyofikika kwa lengo la kuweza kusaidia wananchi na kuweza kupata huduma za kijamii, kibiashara na uwekezaji. Awataka waweze kusaidia wake wanao kumfikisha maeneo yasiyofikika na miundombinu hii ili serikali iweze kutatua kero zao. Na habari hii ipo katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa wa 3. Kauji aagiza management hifadhi ya Serengeti kuweza kushughulikia mara moja maeneo makorofi ndani ya hifadhi, huku Aweso aanza kutekeleza maagizo ya waziri mkuu. Aanza na pikipiki zilizokaa muda mrefu kutokana na uzembe wa watendaji rasmi. Ameagiza pikipiki hizo kwa wanufaika katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda rasmi Makonda asema Rais Samia ameongeza fedha za kutosha katika mfuko wa TARURA, huku ujenzi wa barabara ya Titi Mohamed wakabiriwa rasmi na mkandarasi katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Doto Biteko atoa maagizo mazito TANESCO. Doto Biteko atoa maagizo mazito TANESCO, awataka kukagua vituo vya umeme mara kwa mara, huku awasha umeme kijiji cha Ngomeni Muheza sifu ushirikiano wa viongozi, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4. Dira Mtanzania linaandika Profesa Caroline akabidhi magari matatu kusaidia utekelezaji wa mradi wa Boosting, huku Paki yaitaka OSHA kuiainisha viwango vya usalama wa afya katika ununuzi serikalini, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 3. Dira Mtanzania linaandika Waziri Aweso asimamia kwa vitendo maelekezo ya Waziri Mkuu Majaliwa. Dira linaandika Waziri Aweso asimamia kwa vitendo maelekezo ya Waziri Mkuu Majaliwa, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 9.
Rais Dr. Samia atoa fedha ukarabati wa miundombinu katika hifadhi ya Serengeti, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na kukumbusha tu ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, ungependa kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina ziada, na hii ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania kwa siku hii ya leo ya Januari 27 ya mwaka 2024. Asante na nikutakia usikivu mwema pamoja na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi. Asante na kwaheri.